Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na HBABA pamoja na Fayvanny. Watu wanauliza kulikoni tena kwa Fayvanny pamoja na HBABA. Mbona si mapicha picha kama yote? Sasa hivi HBABA posti mbili ya tatu utamkuta Fayvanny. Posti mbili ya tatu unamkuta Fayvanny. Kulikoni? Huenda Fayvanny anaweza kawa mikononi mwa HBABA, au Fayvanny anataka kuhamia Konde Gang, au anataka kuwa na mpenzi, kwa sababu sasa unajua inakuwa sio vizuri kama sasa hivi unavyomuona Fayvanny yupo single, alafu mpenzi wake na mpenzi mwingine. Kwa hata ile familia ya WCB aliyokuwa zamani anaenda labda anapiga story kwenye ma event anaalikwa naye pia, sasa hivi hatutamuona tena. Kwa hiyo huenda ameamua kutafuta upande wa kwenda kuna yeye kuwa anahusishwa kwenye ma event fulani tofauti tofauti. Kuna kipindi cha nyuma pale baada ya kuwa wamemuona Fayvanny anaonyeshwa mapigo mengi na Rayvanny, yani manake ana kabila anateswa fulani hivi, anaumizwa kimapenzi. Watu wanamwambia kwamba hivi na wewe kama vipi akamchukue, nenda wanamwambia Harmonize kamchukue Fayvanny kwa sababu wewe tayari kashamchukua Paula, kwa na wewe kamchukue Fayvanny, mambo yakae sawa, mbalance story. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa HBABA amekuwa kila siku akimposti mwanadada Fayvanny, na watu wanajiuliza kuna nini nyuma ya kamera, kuna nini kinachoendelea, kwa sababu kipindi kile Fayvanny bado yuko na Rayvanny hatukuwahi kukuona ukiwa unamposti mdada huyu, lakini leo hii kila siku unamposti, unaandika caption tofauti tofauti, japokuwa kuna vingine alikuwa anafungia comments, lakini kuna nyingine anafungulia comments na watu wanatoa maoni yake, kila mtu anaongea la kwake, anasema kwamba kulikoni tena, kuna nini kinachoendelea, tunataka tujue vipi ndo anaingia Konde Gang huyu mtoto au ni nini kinaendelea kati yenu nyie wawili, umeona vitu kama vile. Kwa hiyo mambo ni mazito sana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa HBABA, yeye aliweza kuposti picha kama nne ambazo zinamhusu mwanadada Fayvanny. Kwa watu wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, sisi tukijui. Picha ya kwanza aliposti na kusema kwamba Fayvanny, akiweka emoji, alimtagi Fayvanny na kuweka emoji ya kushukuru. Watu labda hii emoji ya kushukuru na labda amekubaliwa, alikuwa anamtongoza amekubaliwa, au anamshukuru kwa kuweza kuingia kwenye familia ya Konde Gang, vitu kama vile. Picha ya pili aliposti na kusema kwamba umetokelezea sana, yani umependeza sana. Picha ya tatu akaposti na kusema kwamba umetokelezea mno na umependeza na Mungu akusaidie. Picha ya nne ambayo ni video aliposti na kusema kwamba umetokelezea sana Fayvanny na kumtag. Sasa comments za watu hapa zikawa ni nyingi sana, kila mtu akawa anaongea la kwake. Wanasema kwamba Ibra amchukue huyu mdada, mchezo uishie hapo. Kwamba Ibra wa Konde Gang amchukue huyu mdada, mchezo uishie hapo. Lakini Ibra Siva na mpenzi wake namuona sana kuwa na kale kamdada ka Nana official Nana ambaye alikuwa ashakuwa video vixen kwenye ngoma ya I Love You ya kwake Rayvanny. Na unaona siku hizi ndo wapo wote mara kwa mara, huenda ndo mpenzi wake, lakini I'm not sure 100%. Wanasema kwamba kwa nini siwe Konde Boy ndo amchukue? Wanasema kwamba hapana, Konde Boy anafaa akamchukue Tanasha Donna Oketch nchini Kenya. Kwa hiyo wabadilishane, Rayvanny, mpenzi wa Rayvanny achukuliwe na Ibra, alafu alikuwa mpenzi wa Diamond ambaye Tanasha Donna Oketch achukuliwe na Harmonize. Hicho kitu hakiwezekani jamani. Unajua hata wanawake wenyewe pia hawawezi kufanya hiyo akili ya kusema kwamba nimlipizie kwa kufanya hiki na hiki. Unakuwa unajiumiza wewe mwenyewe by the way. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo issue inawezekana au inaweza ikatokea Rayvanny au Harmonize akaanza kutoka na Tanasha, au Tanasha mwenyewe akubali kabisa kwamba ya kama vipi tuanze kudeti. Sidhani kama inaweza ikawezekana. Yeye anasema kwamba basi tugawane ziishe. Anasema kwamba ngoja tugawane, ila kwa Ibra mwambieni afanye kweli, tumchukue mtoto wa Kitanga Fayvanny. Anasema kwamba mnataka kumvuta nini? Mbona tuelewi, mambo ni moto. Anasema kwamba wanaume wanaojua maana ya kupenda mchukueni Fayvanny, kipindi anachokipitia na kijua ise. Najuta kuwa star, bora sisi, anajuta kuwa star, bora sisi tunafinyana ndani kwa ndani, wala hatuwezi kumia kama anavyoumia yeye, kwa sababu ustaa ni kazi, alafu yeye ndo kaachwa kwa sasa hivi, hana hata furaha yoyote kwenye mahusiano yake. Kwamba watu wanaojua thamani, wanaojua kupenda wamchukue mtoto huyu, maana sasa hivi inaonekana anapitia wakati mgumu sana.
Kwa hiyo kwa huruma ya watu ambao wanajua kupenda, ni bora akamchukua mapema ili kuweza kupunguzia maumivu anayopitia. Unasema kwamba maskini ya H Baba ana force umaarufu hapo, unataka kiki tu, yani wewe kubwa jinga. Kipindi hajachana na Rayvanny mbona ulikuwa haujamposti? Au kabla ya Rayvanny kuwa na Paula mbona ulikuwa mposti mambo na kuweka mambo hadharani? Ulikuwa unakaa kimya tu, kama si nini za andika vitu vya ajabu. Huyu anasema kwamba tukampe Kili huyu mlembo, Kili ndo anamfaa. Huyu mwingine anasema kwamba kuna habari gani tena huko wazee wa kukera, au ndo ukiacha mwenzio wanakula, ukiacha kula, ukisusa kula wenzako wanachukua, maisha yanaendelea kama kawaida. Huenda ndo hivyo, ndo maana sasa hivi akina H Baba wanamposti sana huyu mtoto. Huenda wameona cha nini wenyewe wakasema kwamba tutakipata lini, na kwa sababu wameamua kukifuata kilipokuwa na wamekichukua. Sasa hivi mambo ni burudani, mambo ni yente yente kama wanavyodai watu wa Swahili, mambo ni moto. Huenda ni hivyo, lakini we are not sure kama kweli hawa watu wanataka kumchukua mtoto huyu. Huenda, lakini sio mbaya kwa sababu wote ni wanaume. Hata wakimchukua sio case, kwa sababu mimi sio wa kwangu. Rayvanny kamwacha, akaona hana thamani, huenda ndio maana akamwacha. Kwa hiyo hata wakisema mchukue sio case. Huyu mwingine anasema kwamba Hamo oa huyu mtoto ni mzuri sana. Anasema kwamba akia nani ya mambo ni moto. Mimi nilizani utani, kumbe yanazidi kukolea. Kwa maana yake watu walikuwa wanamuona akimposti posti wakawa wanahisi labda ni utani. Huenda jamaa yuko serious, lakini wengine wanasema kwamba huenda ni kiki pia. Wanasema kwamba Konde Gang wanasema kwamba tunafahamu nyie ni watu wa kura makombo tu, endeleeni kuteseka. Wanasema kwamba kama unamuona Rayvanny, kama anamuona Rayvanny anakuja anakimbia kwa mpenzi wake aliyemwacha, kwa sababu wataalamu wa mambo wameshaingilia kati, wanataka wapite naye. Huyo anasema kwamba unachokitafuta hutokipata wewe H Baba, huyu mtoto humwezi. Unachokitafuta hutokipata, huyu mtoto humwezi. Kwa nini samwezi wakati ni mwanaume afu ana pesa na yeye pia ni mpambanaji, anamweza bana kumpata. Vyote vinawezekana, mimi naamini hivyo, vyote vinawezekana, naamini katika hilo. Huyu mwingine anasema kwamba unachokitafuta okay, nirudie. Anasema kwamba kuna kipengele sijakielewa hapa, kwani kuna nini kinaendelea kati yenu? Wanasema sasa unafikiri unamkomoa Rayvanny? Rayvanny kishamwacha mwanamke na wala hana shida naye. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.